Hii bomba ni klasi gani?
Hiyo nafikiri yale baadhi walileta tukakataa.
Sikiliza bwana.
Sio class B.
Ipo kwenye daftari hiyo kwamba mlitoa maelekezo ya kuyakataa.
Hizo ni bomba.
Maandishi hapo ambayo mliowakatalia. Hizi bomba zote ni fake hizi. Hii hapa fake. Zote, yani bomba zote fake hapa. Hamna bomba OG hata moja. Mkurugenzi, hela ya serikali imechezewa hapa.
Ni kweli hizi tulishabaini kwamba ni feki na ndio maana haijatumika.
Maandishi yapo mlioandika mmebaini. Kuna maandishi.
Haijatumika lakini.
Sio hayajatumika, yapo maeneo yametumika. Kwa nini unasema hayajatumika? Wewe una uhakika hayajatumika?
Labda naam.
Kaimu, una uhakika hayajatumika? Kwa nini kila kitu wewe unajibu rahisi tu kwamba hayajatumika? Nikikuonesha kwamba yametumika utanijibu nini?
Nilikuwa nazungumzia hapa.
Haya hayajatumika manake huu mzigo umeshatumika mwingine.
Na sasa huko ndo hatujabaini kama yametumika.
Yamenunuliwa lini haya material yote?
Haya yalinunuliwa mengi, ya mengine yalinunuliwa wakati mradi unaanza. Yakiwa tayari na
Haya mabomba yamenunuliwa lini?
wakati mradi unaanza.
Una uhakika? Una uhakika na unachoniambia?
Ndio kwa sababu tulikuta yashanunuliwa.
Engineer, bomba hizi zimenunuliwa lini?
Hizi bomba. Kuna baadhi ya bomba hapa zingine zilikuwepo toka zamani. Zingine zililetwa, lakini tulizizuia kwamba wasizitumie kwa sababu zilikuwa hazina kiwango kinachotakiwa.
Na hizi bodi za lini? Bomba zote hizi hamna bomba. Sawa? Mabomba yote ya fake. Unaona? Au unaongea uongo bana? Na hii simenti imeganda. Hiyo simenti imeganda.
Kuna baadhi ya saruji walileta kwenye mradi zilikuwa zikawa zikakwama kwa sababu zilikuwa kuna pending work zilizokuwa zimetengenezwa pale. Kwa zikawa zimeanguka.
Replacement yake mnafanyaje? Na fedha ya serikali imeshatumika. Na tumeshalipia. Simenti zinakaa mpaka zinaharibika. Na bado tunaomba fedha nyingine kutoka serikali kuu ilete fedha hapa. Fedha inaletwa, mnanunua vitu feki, mabomba feki, simenti zinaharibika, na sisi tunaona ni sawa kabisa, tumerelax, hatuna habari. Lakini hapa tunakuwa tunaihujumu serikali yetu wenyewe. Mimi injinia, wewe mkurugenzi na wengine tunalipwa mshahara kwa sababu ya kazi hizi. Tunapeperusha hizo bendera kwa sababu ya nafasi tulizonazo. Lakini wajibu wetu hatuutimizi. Na ni uzembe ambao wa wazi kabisa, yani hata akija mtoto mdogo hapa anaona kwamba sisi ni wote hatuko smart. Na kinachoumiza bado mnataka fedha nyingi, serikali kuu ilete fedha hapa. Hizi tu tumeshindwa kuzisimamia. Mbaya zaidi vifaa vinanunuliwa feki kwa hela hizo hizo za serikali. Mlichokifanya hapa naona sio sawa. Unaelewa? Mlichokifanya hapa sio sawa. Kazi kubwa ndio hii iliyofanyika hapa. Hiyo kazi iliyobaki ilikuwa ni kazi ndogo sana ya finishing. Matokeo yake imempa mtu hapa milioni 600. Hapa tukija kufanya evaluation mtaingia kwenye matatizo. Kandarasi, wewe uko hapa, hii kazi ya chini na kazi ya finishing, mzigo mkubwa uko wapi? Ongea kitaalamu.
Kitaalamu, kwa sababu hizi quantity ambazo zimesalia ziliquantifyiwa kikapatikana kilichosalia.
Nasema kazi kubwa ni ipi? Hiyo unaoifanya wewe ya kukamilisha na hichi kilichofanyika hapa, ipi ni kazi kubwa?
Kazi kubwa ni ya huku chini.
Unanielewa vizuri?
Mimi naelewa.
Sasa ngoja nikwambie vizuri ili unielewe vizuri. Mimi nako kiuliza kitu nauliza kitu nakijua. Hakukuwa na haja ya kuweka mkandarasi hapa.